Kikosi chetu kinataraji kuondoka kesho majira ya saa 9 jioni kuelekea Morocco kwa ajili ya mchezo wetu wa mwisho wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Raja Casablanca. Tutaondoka hapa Tanzania tukipitia Doha, Qatar, na baadaye tutachukua ndege kutoka Qatar kuelekea Morocco kwa ajili ya mchezo wetu ambapo tafika Morocco siku ya Jumatano asubuhi. Tutaondoka jumla na wachezaji 22, lakini kwa siku ya kesho tutaondoka na wachezaji 13. Wachezaji wengine ambao wapo kwenye majukumu ya timu zao za taifa, wao watajiunga na timu moja kwa moja huko huko nchini Morocco. Kwa wachezaji ambao wapo na timu ya taifa ya Tanzania, nikimzungumzia Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mzamiru Yassin pamoja na Beno Kakolanya, wao wataondoka Tanzania siku ya Jumatano kuja kujiunga na timu kule Morocco. Kwa wachezaji ambao wapo kwenye mataifa wengine kama Clatous Chota Chama, Henock Inonga Baka, Peter Banda, Pape Ousmane Sakho pamoja na Saido Ntibazonkiza, wao watatoka kwenye mataifa yao moja kwa moja kuja Morocco kuja kujiunga na timu kwa ajili ya mchezo huo. Katika safari hiyo hatutokuwa na Mohamed Hussein Tshabalala ambaye yeye ana kadi mbili za njano, hivyo kikanuni anaokosa mchezo dhidi ya Raja Casablanca, hivyo Tshabalala hatakuwa sehemu ya safari kuelekea Morocco. Lakini vile vile tunawakosa wachezaji kadhaa katika safari yetu hiyo kwa sababu mbalimbali, ikiwemo majeruhi na wengine wametoka kuugua muda si mrefu. Kwa hiyo hao wote hawatakuwa sehemu ya safari hiyo. Hapa namzungumzia Mohamed Ouattara, Jonas Mkude, Augustine Okrah, Ismail Sawadogo, Jimson Mwanuke pamoja na Mohamed Musa. Wote hawa hawatakuwa sehemu ya safari. Mechi yetu itakuwa ni majira ya saa 4 usiku kwa saa za Morocco. Kwa hapa nyumbani Tanzania itakuwa ni majira ya saa 7 usiku. Matokeo hayataathiri msimamo kwa namna yoyote ile, lakini bado inasalia kuwa ni mechi ya heshima. Timu ya mpira mguu inapaswa kushinda kila mchezo, haijalishi ni wa kirafiki, ni wa kimashindano ama hauna umuhimu, lakini kwa heshima ya mashabiki na kwa heshima ya mpira mguu ni muhimu kwenda kupata matokeo mazuri katika mchezo huo. Kwa hiyo tunaelekea Morocco tukiwa na dhamira ya kwamba tunahitaji kwenda kuweka heshima ya Simba Sports Club katika mchezo huo. Tunafahamu mchezo utakuwa ni mgumu. Raja Casablanca pamoja na kwamba ameshafuzu, lakini bado wanahitaji kuweka rekodi yao ya kushinda michezo yote katika kundi C. Kwa hiyo na sisi kama Simba nahitaji vile vile kuweka rekodi nzuri ya kumaliza hatua ya makundi vizuri. Kwa hiyo tunakwenda Morocco kwenda kupambana kuhakikisha kwamba heshima ya Simba inasimama vilivyo. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba wale ambao wako nchini Morocco, tukutane katika uwanja wa Mfalme wa Tano, twende tukaishabikie timu yetu. Lakini kwa wale ambao wako mbali, basi tuungane pamoja kwenye dua, maombi na sala kwa ajili ya kuiombea